Sijui Diamond, sijui Alikiba. Alikiba is a better singer, lakini Diamond is a better entertainer. Yani hiyo it is what it is. Watu wabishe all they want. Mimi nimeiongea kwenye mic kabisa. Kuna kuimba na kuna kuentertain. And at the end of the day, Diamond is the best in kwenye business. Ndio hiyo entertainer.
Okay.
Umeelewa? Kenyans hawajui kujibrand kama sisi. But wasanii wetu wanajua kujibrand, nyinyi acheni wewe.
Anakutisha.
Yani anakutisha wewe rafiki yako, alafu yani na mchina tu grade 1. Umeelewa? The one thing that mimi ni mtazamo wangu naona kabisa ni kwamba tunawazidi wa Kenya ni kwamba we know how to brand.
Yes.
Kimoja, A-list artists wetu wote ambao tunao sisi, nitawataja kabisa, Diamond, sijui Harmonize, sijui Marioo, sijui nani. They're the best entertainers, but they're not the best singers. Tuna waimbaji jamani. What I like about you guys, you have a show that shows Rose.
Watoto wa 2000, watoto wa 2000 sasa hapo.
I don't care.
Watoto wa 2000 ndo hapo sasa wanakasirika.
Naweza nikaongelea hii issue kwa sababu I see you guys mnaonyeshaga raw talent hapa.
Yeah. Yes.
Raw talent is there. Ni basi tu I wish you would tell them kwamba yo, your talent is now, can you entertain?
Sasa.
Umeelewa? Lazima uweze ku entertain. I'm sorry kama unaimba sana haitakusaidia. Eti wanasemaga wimbo ukiwa mkali unajiuza wenyewe.
Hakuna biashara ya hivyo.
Inabidi ubalance.
They are so, yani wana akili za kitoto sana.
Imba lakini entertain. Yeah.
Yeah.
Wasanii wanasema kwamba msanii fulani katoa wimbo international, yani sasa hivi yuko international. Mwambie aende O2 Arena. It's just 20,000 people. Si watu wengi, ni watu
Yeah.
Okay.
20,000.
20,000.
Wa Nigeria wakitaka kupimana, yani msanii wa Nigeria akitaka kujua kwamba okay, let me go see kwamba kama naweza kweli I've made it. Mtihani ambao wanaendaga kufanya ni wapi?
O2.
O2.
O2 Arena.
Umeelewa? Tusiongee maneno mengi. Na mimi nawauliza nyinyi hapa, nitajie msanii leo ambaye anaweza kwenda kujaza O2 wa Bongo. Awe Diamond, awe Harmonize, awe Alikiba, awe sijui Marioo, UP, who, awe Nandy, which one? Nani anaweza kwenda kujaza O2?
Master, hujaona hiyo nguvu ya wasanii wetu jamani kwenda kufanya hayo?
So hakuna kabisa.
Kwa sababu hata wale wakienda kama Davido, yes.
Naomba tunavyopenda sifa. Wangekuwa hawajafanya tayari.
Kama vile Davido ameenda juzi, ameleta na wasanii wengine kutokea kule kina KC, wameenda kuperform pale na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama vile tukiweka umoja fulani hivi kweli jamani.
Usiseme mmoja, yani aende mmoja.
Mmoja kuwakilisha.
Aende mmoja.
Yupi? Who? Nani? Nani anaweza?
Okay.
So hakuna hata mmoja.
Tuongee ukweli. Mimi nawauliza, mimi sitaki kusema. Nauliza nani anaweza kwenda kujaza?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanavikosa, hivi ambavyo umevitaja ndio ambavyo haviwafikishi.
Mimi yani it is, ipo, sio kwamba mimi nasema, ipo.
Yeah.
Umeelewa? Wasanii wetu unaweza kusikia kwamba na show Europe, sijui
Ni kweli, yeah.
anazo kama 8, lakini atafanya ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili, uso za uso za uso, alafu anarudi Bongo. Hawamalizagi.
Okay.
Yani klabu tu tunashindwa. Hivi sio vitu, sio kwamba mimi am hating. Nasema kwamba we are the best in East Africa. We are the best in East Africa.
Yeah.
Lakini international sisi ni bado.
Bado.
Na wasanii wa kutupeleka international mimi nimeshawataja. Leo nimewataja kabisa. Lakini hao wengine mimi nawaambia ni hivi, hawawezi kwenda kushindana na Burna Boy.
Yeah.
Burna Boy hawawezi.